Sijavalishwa na designer yoyote. Ni mimi tu mwenyewe.
Binafsi kwa muonekano huu unaonekana unaweza kuwa stylish pia.
Yeah. Yeah.
Inawezekana.
Nahisi na chembe chembe kidogo kwa mbali. Yeah.
Sawa, Lina, jambo ambalo limekuleta hapa ni jambo ambalo limesimamiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Yes.
Lakini jambo kubwa pia ni kuhusiana na mama. Unalizungumziaje hili?
Kwanza kabisa yani mimi nashukuru na najisikia faraja sana napopata nafasi ya kuperform kwenye shughuli muhimu kama hizi, especially zikiwa zinaongoza na waheshimiwa au viongozi mbalimbali. Plus ukiacha waheshimiwa na viongozi mbalimbali, mama mwenyewe rais wetu, mama yetu. Kwa hiyo yani kiukweli niko very proud, yani very proud. Yeah.
Mama ameonekana kuwapigania sana wasanii. Hii kwa upande wako unaichukuliaje?
Nafurahi, ndio maana kama nilivyosema mwanzo kwamba furaha yangu ni kwamba niko katika machaguo ya mama, umeelewa? Nipo katika machaguo ya viongozi wetu. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli hichi ni kitu cha kukiheshimu sana. Nipo kwenye game takriban miaka 11. Umeelewa? Sijui mimi ni nani mpaka leo hii bado nipate hiyo nafasi ya kuonekana hapa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu naishukuru sana serikali yetu.
Kwa mama mitano tena, mama mitano tena.
Mitano tena.
Sawa, Lina, turudi nyuma kidogo. Tuzungumze. Ulishia kuingia kwenye mgogoro na Harmonize. Lakini juzi ili trend video ambayo ikionyesha mko kwenye swimming pool, wewe Harmonize pamoja na DJ7. Tayari wewe na Harmonize mmeweza kusameheana na kuendelea na maisha mengine?
Mimi na Harmonize hatuna tatizo. Of course ni kweli tulikuwa tuna swim normal. Kawaida tu kama ambavyo watu wengine wana swim, wana enjoy. That's it. Lakini nothing going on.
Na penzi limerudi upya kwa DJ7.
Hamna kitu kama hicho. Ndio maana nimesema kwamba mimi na Harmonize hamna kitu chochote ambacho kinaendelea kibaya between us. Na ndio maana ukaniona nao. Cha kwanza, cha pili, hamna mahusiano yoyote kati yangu mimi na ya kimapenzi kati yangu mimi na normal.
Na 7 kwa ule mkumbatio.
Yani ni kawaida kama ambavyo no, ni kawaida ambavyo kama ningeweza kuogelea tu na mtu mwingine.
Okay. So unakanusha kwamba hakuna mahusiano baina yako na, lakini mwanzo zilivuma hizo tetesi.
Chochote. Of course zilivuma, lakini mimi kama Lina sijawahi kusimama nikasema this is my guy. Wala yeye hajawahi kusimama akasema this is my girl. Kwa hiyo hizo ni zinabaki tu kuwa rumors. Yeah.
So kwa upande wako Harmonize aliweza kurejea nchini Marekani na sasa hivi ana mpenzi mpya. Lipi ambalo unaweza kuzungumza kwa wifi yako mpya?
Kwanza jamani, wifi yangu nimemkaribisha kwa nguvu zote.
Eh?
Nimempenda, ana vibe, yuko fresh. Yaani utasema Mtanzania.
Ndio.
Yuko fresh. Sisemi kwamba waliopita hapana, lakini ndo kaka yetu. Kwa hiyo sisi tuko pembeni, sisi kazi yetu kupokea kwamba okay, sawa ndo huyu wifi, sawa asante. Basi kwa hiyo all the best kwao. Yaani kwenye masuala ya mapenzi huwezi kumpangia mtu, huwezi kumuingilia mtu. So nyie mkae safi.
Umekaa na Priana kwa muda gani na umeona yeye kwa upande wako ana kitu gani cha tofauti tofauti na wanawake ambao walipita kwa Harmonize?
Sijakaa naye, nisiwe muongo, sina mazoea naye, hata sijapata wasaa wa kusalimiana naye, ila nimemuona tu kama wengine wanavyomuona. Kwa hiyo mimi nimempokea kama wengine walivyompokea. Nimempokea kama mashabiki, kwa sababu mashabiki hawajamuona wala hata hawajakaa naye, lakini wamempokea. Kwa hiyo mimi nimempokea tu fresh, yani kwa sababu kaka ameshapenda, hamna cha kufanya. Yeah.
So far Leaders imerudishwa na nyie ni kati ya wasanii ambao walikuwa wana perform sana hapa, palikuwa ni nyumbani. Una kipi cha kuzungumzia na kipi cha kumwambia mama?
Nimefurahi kwanza na nimpongeze mama kwa kuweza kufanya hii jitihada ya kuweza kuparudisha hapa, kwa sababu tulipamisi kiukweli. Sikumbuki mara yangu ya mwisho kufanya show hapa ni lini, ni miaka kama 4 5 imepita, lakini leo hii nimerudi tena hapa. Kwa hiyo it means kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo thank you mami, yani tunakushukuru sana.
So far tutegemee ngoma yako ya pamoja na Harmonize, maana tumeona mkiwa mna ukaribu na Harmonize.
Yeah, mtegemee anytime soon. Kila jambo lina wakati wake, mipango ipo, kwa hiyo anytime soon.
Lina, tunafahamu wewe ni legend katika industry. Issue ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, wewe kama dada yao umelichukuliaje na una comment gani?
Kiukweli mimi siwezi kuongelea hivyo vitu kwa sababu mimi ni msanii mwenzao pia. So ninasimama pale kama msanii na nawaona wao kama wasanii pia wenzangu. Kwa hiyo siwezi kusema huyu hivi wala huyu hivi, no. Yeah.
Kama una swali jingine endelea.
Eh?
Swali jingine.
No.
So Lina, shukrani sana kwa time yako.
Thank you.
Wewe nini wewe una